Choka sana, naomba nipumzike japo kidogo.
Pole dadangu, nakuonea huruma. Kwa hiyo saa hizi umekuambia hiyo mimba ina miezi mingapi?
Ndo kwanza ina miezi 3. Yaani nikifikiria mpaka ifike miezi 7 naona safari ndefu kweli kweli.
7? Safari hii miezi 5 tu tunachukua.
Alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshushie juu yake. Mwanangu, mwanangu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ah, mwanangu usijali utapona. Sawa, usijali utapona. Nishakusomea kwa Mungu, alhamdulillah. Basi utapona mwanangu. Sawa? Maisha gani haya sasa?
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye.
Omionjo.
Niambie.
Sasa mke wangu, mimi natoka. Hii hapa basi utafanya manuva. Ili leo siku iende.
Shika hivi mwanangu. Hivi kropa 2000 mimi inanitosha?
Kwa hiyo haitoshi.
Kwa hali nilokuwa nayo mume wangu, unanipa 2000. Mimi naifanyia nini jamani hiyo 2000?
Sasa wewe hii hapa si unaweza ukaenda ukafanya manuva dukani huko tukapata chochote kitu leo siku ikaisha.
Kwa hiyo mimi niende gengeni na 2000. Sasa sikiliza. Chukua hiyo 2000 na hizo ngoko zako zitoe hapa. Nenda gengeni, kanunue kila kitu afu nilete hapa mimi nipike nile. Kama hiyo 2000 mimi inanitosha.
Wewe kule ndo mshazoeana. Ujue mimi nikienda mwanaume vitu vya 300 naweza nikauziwa mchicha 500. Sasa wewe ushazoeana, ukienda Tabora unaweza ukapewa.
Kwa hiyo mimi niende kule na 2000 nichukue vitu vya bure nirudi navyo hapa nyumbani. Si ndo maana yake?
Sio, yani sio bure kama ninavyosema. Yani unaweza ukaenda hata mkapunguzia na mshazoeana, wewe unaweza ukapewa hata karoti bure. Alafu mke wangu, tambua kabisa riziki mafungu 7. Wewe leo hii unaiona hii ndogo, kesho nitapata zaidi ya hii.
Nani alikwambia riziki mafungu 7 wewe? Riziki mafungu haya mawili, kupata na kukosa. Leo hii unakuja kuniambia riziki mafungu 7 haya baba, leo na 2000. Hiyo mpaka itoke leo sijui siku 7, sijui mpaka ifike 6 leo. Ndugu yangu, sikiza nikwambie. Na usichokijua katika akili yako. Mimi naishi nawe kwa huruma tu. Siku huruma yangu ikiisha, utajua mimi nani. Sawa? Na mijicho yako itumbue hivi kama fundi saka poteza nati ndugu yangu.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote
Niangalie hivyo hivyo. Maana yetu unanipa mimi 2000, mimi 2000 naenda kununua nini?
Kwa mwanamke mimi bongolala.
sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu
Kumbe wewe anaishi na mimi kwa huruma tu, si ndio?
naona maajabu kuhusu mimi hawazi.
Wewe vipi wewe?
Kwani ina maana unioni?
Bwana.
Kumbe wewe.
Vipi?
Shwari da mwanangu.
Shwari kabisa.
Fresh da mwanangu, tangu umeingia kwenye jumba lile la kifahari naona sasa hivi unanawili, unanenepa mwanangu, maisha mazuri.
We. Sio kila unachokiona kinang'aa ukajua ni dhahabu. Vingine ni vyupa ndugu yangu. Wewe ile nyumba nilichokutana nacho kule unajua wewe. Sikiliza. Mimi nishakuja mtaani hapa, sawa? Naona tutaonana, tutaongea vizuri. Sawa, mimi hapa nishachomoka huko fresh. Au sio?
Sasa naona umetoka toka huko mbio mbio unakimbia kimbia. Kwa nini?
Ah, fresh, mimi nipo tu katika harakati zangu za mihangaiko.
Basi poa, haina shida. Tutaambiana.
Haya poa, tutaongea mwanangu. Poa.
Simu yangu iko wapi?
Hii hapa mume wangu.
Muda wote natafuta simu umekaa nayo hapa. Dada. Dada, naomba kuuliza swali moja. Sawa? Hivi wewe una akili au una akili? Haya mambo unayofanya mambo ya kupita tu ya duniani. Eh? Hivyo vitu vya duniani hivyo, kuna vitu vingine vya kufanya. Unatakiwa uswali, eh? Wewe umri wako kwenda kupaka miwanja kama hivyo. Wewe umri wako kwenda kuvaa kimini, eh? Wewe tayari ushazeeka. Eh? Mambo yote acha nini? Mkuja mmeniachia huyu mgonjwa, mmeniachia peke yangu kusema kweli. Eh? Mkuja mmenitekelekezea mgonjwa huyu, eh? Haya mambo ya dunia hayo jamani, jiangalieni sana. Kuna binadamu mwenzenu huko anaumwa, wote mmekimbia, mmeniachia mimi peke yangu. Sio vizuri kama hivyo. Eh? Mmeyafanya ya kuyafanya wewe sasa mmeona sasa yamewashinda. Eh, mmekoroga, mnatakiwa kulinywa sasa nyinyi mnakimbia. Nini mchokifanya hiki sasa? Jiangalieni, jiangalieni jamani ndugu zangu. Eh, tubadilike tuswali. Eh? Wewe mlio sio kufanya hivyo dada. Jiangalie sana. Sawa? Acha ujinga huo, huo sio vizuri, huo upumbavu. Eh? Mungu sisi hapa katuleta duniani kwa ajili ya kuja kumsujudia. Acha ujeuri basi. Mimi nachokwambia acha ujeuri. Eh? Wewe wakuongea hivyo? Sio vizuri hivyo. Hebu njoeni hapa siku moja uje kuja mwangalie ndugu yenu. Ndugu yenu unaona kabisa huyu hapa huyu anaumwa ukoma. Eh? Asema zungumza mungunyi wala atemi. Nyinyi mnakuja kufanya vitu vya kifu. Huo ujana huo ushakupita. Huo ujana wa cheo wa vijana. Hii dunia tunapita sisi dunia hii. Pumbavu hapa.
Mume wangu, ulikuwa upaswi kuongea maneno yote haya. Alafu sasa hivi natakiwa muangalie tu huyu mtoto wa kaka yako yupo hapa amelala anaumwa.
Alafu sikiza nikwambie, wewe hapa umeolewa, sawa? Muda wowote na saa yoyote unaweza kujua talaka kwenda kwenu. Usilete kuleta mdomo mtindi hapa, sawa? Tena koma ukoma ukomae. Na kupasha hivyo. Usitaki mimi saizi hapa nikalipua jolo langu ili la kuswali swali. Sawa? Usinitibue. Hapo umeolewa. Wewe mtu wa kupita tu, sawa? Wakati wanakula miela huko yeye na kaka yake, sawa? Wamevurumua kuvurumua huko. Maisha yamewashinda sasa, wafanya kukimbia, sawa? Wananiachia mimi mgonjwa hapa. Sasa sikiza nikwambie. Kalitoe ile godoro alikojolea lile, ukalianike kule nyuma, sawa? Usilianike kwa kule, kwa kule. Upande wa kule usilianike, anika kwa kule nyuma kule. Sawa? Yukule kule hamnaga watu kupita pita mara kwa mara, kule watu watajiuliza. Wao umu wanaishi watu wazima, nani ajikojolea tuna mtoto umu. Changamka haraka, nenda ndani kule kalitoe ile godoro alikojolea mgonjwa.
Sawa.
Na hizo nguo za jikojolea kwenye kuanika usanike na nguo zangu. Mimi naingia msikitini huyo.
Da, ndugu yangu pole sana. Nilikutana na dada yako hapo juzi kati, akanieleza matatizo yaliyotokea. Pole sana ndugu yangu.
Da. Kwanza mimi nikupe shukrani kwa kuja kunipa pole. Ni kweli alichokwambia, ila namshukuru Mungu mpaka sasa mimi niko mzima tu wa afya rafiki yangu.
Nzuri. Sasa nilikuwa nauliza pia swala la ndoa litaendelea au utasitisha kwa muda au maamuzi yako wewe kama wewe? Eh? Ndugu yangu.
Da.
Kuhusu swala kuendelea na ndoa ni jambo la kufikirika kwa sasa. Inabidi kwanza nipate muda mzuri wa kutulia afu ndo nijue nafanyaje.
Kabisa, manake unajua nyoka akikugonga mara ya kwanza, ukisikia majani tu anachekecha, lazima ushtuke.
Ni kweli. Kwa inabidi nitulie sana afu ndo nitajua kwamba naamua nini, niendelee au niachane nayo tu kabisa.
Pole sana ndugu yangu, ila kama utabahatika kupata mwanamke mwingine usihofu kunitaarifu, kwa sababu mimi nipo kama mshenga, pia kama rafiki yako. Usisite kunitafuta.
Nitakwambia, ila inabidi nipate muda sana. Ila nitakapofanya maamuzi nitakujulisha rafiki yangu, hata usijali.
Kabisa, usikurupuke kwenye maamuzi.
Ni kweli kabisa.
Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima. Samahani bwana kwa kukuchelewesha, najua sijajua una haraka za kwenda wapi huko, ila nilikuwa na ombi kidogo, kama naweza nikapata hata dakika 5 tu kuongea na wewe.
Haya, sawa, nakusikiliza.
Eti basi mimi nashukuru. Unajua dada, kwanza wewe ni mzuri sana,
Asante, nashukuru.
Mungu amekupendelea sana. Alafu mimi kuna kitu nataka nikwambie, na kwenye maisha yangu sijawahi kumwongopea mtu. Yaani kama mtoto wa kike mimi sipendage kumwambia viongo. Yaani hichi nitakachokwambia ujue ni ukweli tu. Kwanza Mungu amekupendelea, mtoto umeumbika. Unalijua hilo kweli? Alafu yani laiti kama hii mbingu unayoiona ingekuwa ni karatasi, hii miti unayoiona ikawa ni peni, halafu lile ziwa lile bahari ya Hindi ile ikawa wino, bado isingetosha mimi kukuelezea upendo wangu kwako. Natamani sana unielewe, nahitaji sana uwepo wako.
Mimi nawahi kwa shangazi hapo bondeni mara moja, makini naona tu unanichosha. Siku yote tunaweza kuonana.
Sasa kuonana vipi kama hivi? Nahisi kama bahati nzuri tu kidogo tumeonana hapa, nitakuona wapi tena? Labda uniachie hata mawasiliano.
Haya, poa. 0 7 1 2 0 20.
Jina nani ndugu yangu?
Zawadi Pweza.
Zawadi Pweza. Inaweza ikawa zawadi kutoka kwa Bwana.
Haya.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Haya, poa.
Namba yangu umeiona eh?
Eh.
Haya.
Msaada! Msaada! Mabadiliko napata shida. Msaada, naomba nisaidie. Msaada! Unalala? Una starehe gani ya kulala? Bado mikataba ya watu hujamaliza. Twende tukamalize mikataba. Naomba msaada! Nisaidie!
Bwana Chipumbugo, umeona maisha ya mtaani yalivyokuwa magumu?
Ah, kweli maisha ya mtaani magumu sana. Nashindwa kuelewa, sina hela mwenzako. Pagumu kweli.
Ndio hivyo hivyo, mimi mwenyewe tu nipo mtaani, sina kazi, nazunguka zunguka, sielewi. Lakini mimi ninawaza hivi, unajua kwa mfano hawa waganga wa mtandaoni, mara wengine unakuta wamebandika mabango
Barabarani nini
wale wanapiga hela.
Wanapiga hela?
Asikwambie mtu. Kwa mfano yani, kwa mfano unakutana hawa wanawake hawa wanaenda sana kwa waganga, kama ukipatia hata matatizo mawili matatu tayari ukapatia vizuri na ni ya kweli, yani umeyaotea, hela yake tayari ushaipata. Unaonaje na sisi tukiwa waganga?
Ah. Sasa tujifanye waganga, kwani una majini wewe?
Sio paka majini. Matapeli wana majini.
Kwa hiyo sasa tunakuwaje waganga bila majini?
Sio paka majini, si kwani si waganga kweli? Si kazi tu kama kazi nyingine tukao tumejiajiri.
Kwa hiyo tunawafuata wanawake tunawapanga, si ndio?
Hatuwafati. Si tunapita mtaa kwa mtaa. Tukikutana tu na mwanamke tukimwona huyu hapa yuko vizuri, tukimshika atoki, tunaanza naye huyo huyo.
Haina shida, kumbe ni hivyo tu. Tuende tuondoke, mimi naweza.
Wewe unaweza kuwa mganga?
Mimi napiga, mimi we najua kumpanga mtu mimi. Sasa sikiliza. Wewe umesema wanawake wanapangika vizuri. Ukipatia matatizo mawili tu, mimi nawapatia, mimi nanyoosha, mimi natoka nao vizuri. Kama kweli kuna hela.
Basi sikiliza. We mganga, mimi chawa. Tukifika mimi nakupambia vizuri, sasa wewe usiharibu.
Haina shida. Mimi siharibu, mimi naweza. Mimi nanyoosha vizuri.
Unanyosha vizuri.
Nampanga hadi mwenyewe anakubali. Tafute hata sasa hivi. Mimi sina hela.
Basi sawa, tuondoke.
Unajua dada, kwanza ni mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Mungu amekupendelea sana.
Kajenga hizi fedha zote sababu ye ama
Kwanza Mungu amekupendelea mtoto umeumbika. Unalijua hilo kweli? Alafu yani laiti kama hii mbingu unayoiona ingekuwa ni karatasi, hii miti unayoiona ikawa ni peni, halafu lile ziwa lile bahari ya Hindi ile ikawa wino, bado isingetosha mimi kukuelezea upendo wangu kwako.
Kinikamata ni usiwaze ujinga, kwanza nipigie.
Kumekucha. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa mimi naikilanga kuoma yani. Nyumbani na mke naanza kutongoza tongoza. Sasa huyu nitamwambia nini? Simu yenyewe sipokei.
Kama pokei. Yaani kumbe wale wale tu kasoro majina. Kunidanganya kote kule, sijui mimi mlembo, sura yangu ndo hii tena kama sura ya bandia, nimeenda Uturuki kuichonga. Kumbe maneno ya bure. Wino sijui ubadilike uwe bali ya India, niandikie nini sasa? Na ile sura kama kizazi cha jadu. Yaani kila mpaka nipigie tena labda atapokea. Na ile koti lake kama mchimba miogo. Apokee mbwa huyo.
Dada, habari yako?
Safi.
Lakini samani na ndugu yangu huyu hapa ni mganga mzuri, anaweza kukusaidia katika mambo yako, au kama kuna shida yoyote ulionayo, yuko vizuri kabisa, hana tatizo. Bwana, unaweza kumuelezea kidogo?
Dada, kwanza habari yako?
Safi.
Yaani nimekuangalia toka unatoka kule. Yaani dadangu na matatizo makubwa, na matatizo sana. Na mimi nimeona si vyema nikuache hivyo, nikaona napaswa kukusaidia. Umeona? Kwanza hapo unajisikiaje yani hapo ulipo unajisikiaje?
Najisikia safi.
Sio kweli, sio kweli. Hivyo ni vitu ambavyo kikawaida huwezi kujua, lakini dadangu na matatizo makubwa. Umeona? Nataka nikusaidie, ngoja nikuonyeshe kidogo jinsi ulivyo. Hapa itabidi uteme mate hapa. Umeona?
Mate ya kwanza meza, umeona? Ya pili ndio uteme hapa kwenye karatasi, sawa? Umeona? Hizi nywele kakunyoa jirani yako ndio alikulisha wewe usiku ukiwa umelala. Sijui unanielewa dadangu? Sikia. Na haya matatizo ulionayo usipojishughulisha mwenyewe ukajitibia, sidhani kama utapona. Na hapo ulipo utakuja paka kufa, kutoolewa, kutopata mume katika maisha yako yote. Na kitu kingine kinachokuongezea matatizo sana ni rafiki yako ambaye mlikuwa mnagombania naye bwana. Sijui unanielewa? Hicho ndo chanzo kikubwa kingine ambacho yani yeye alienda kwa mganga kufanyia wewe mambo mabaya, mambo machafu kiasi kwamba hutokaa vizuri katika maisha yako yote. Yaani dada, una matatizo makubwa sana. Yaani nikisema nianze kuyaongelea hapa, sidhani kama naweza kuyamaliza. Kikubwa ninachostahili unatakiwa upate tiba. Nataka nikutibie. Sawa? Yaani wamekuchafua kiasi kwamba yani katika maisha yako yote hutokuja kuolewa na hutokuja kupata mume. Sijui unanielewa? Nataka nikusaidie dada yangu. Sasa sikiliza. Upo tayari nikusaidie?
Kaka, asante kwa tiba zenu.
Sasa sikiliza dada. Dada, mimi nataka nikusaidie. Kwani hutaki kusaidiwa? Angalia matatizo ulionayo, angalia hizi si nywele kabisa hizi unaziona.
Mimi naenda.
Dada sikiliza. Sikiliza dada.
Kashachomoka huyu.
Wewe naye ushaharibu. Mwanzo tumeanza vizuri tu. Wewe unajua yule kama hana mume?
La kweli eh? Sasa sikiliza. Tunafanyaje? Mimi hapa sina hela. Pakavu hapa sina hela. Ndio maana jikuta naongea sana mwenzako.
Ndo kashaondoka.
Tuondoke.
Mimi kitu ambacho sikipendi kukuona unalala na kile kijitu kifupi toleo la mwisho lile. Hivi anakupatia nini ule? Kwa nini usitoke tukawa pamoja tukawa uhuru zaidi?
Yaani kitu ambacho sipendi hapo unachonikera. Ukizungumzia kile kibilisi. Hivi unajua unanichefua? Yaani hapa natamani kama nitapiki. Kama leo nataka kunichefua hapa baba, haya maongezi tu yaishi.
Usiseme hivyo sasa. Kwa nini tumalize maongezi yetu kwa sababu yake?
Kweli. Ndio maana nakupenda jamani.
Yaani
Ndio maana nakupendaga unajua.
unishindi mimi wewe.
Yaani natamani leo shushu niachane na kile kiburushuti kile. Yaani nikiachana nacho nitafurahi jamani. Yaani nikaa naye naonaga hadi kero. Mtu wenyewe hapa afike. Yaani unajua naonaga kero. Yaani mwanaume ananuka kinguruu, yaani hata pua yangu pa kuweka sijui. Maana naekaga pua juu juu kana nusafiria mama mjamzito. Sijui tena kuwaje ndugu yangu. Wewe acha. Ndio maana nakupendaga wewe.
Na siku anayokuacha ndo siku ambayo mimi nakuoa.
Kweli.
Bonge la sherehe mtaani, watu wote watashereheka.
Wewe naacha kupambisha sana bwana.
Ah, sio kupambisha sana, nakwambia serious.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu kurasa hazikidhi haja, naona majabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jarada da roho inanituma niseme ya moyoni, japo inauma kote kumpenda kama oni kweli mapenzi.
Bake. We Bake we. Kopa mme wangu. Wewe. Kulikoni?
Hamna kitu.
Sijakwambia unifanyie hivi. Nimekwambia kulikoni.
Kwani mwanamke unanichukuliaje mimi?
Najua utataka kuuliza. Sasa mimi nikuchukuliaje jamani? Sina kuchukulia kama ulivyo hivyo mbegu ya Kongo. Nikuchukuliaje jamani?
Mbegu ya Kongo eh?
Mbegu ya Kongo.
Haya.
Kwa machozi ndugu yangu umepata taifa msiba.
Achana na machozi.
Haya bwana.
Achana na mbegu ya Kongo. Unaweza kaendelea na mambo yako tu.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye.
Hatari jamani kwa kweli. Sasa mume wangu sikiza nikwambie. Sawa eh? Naomba hayo machozi futa. Huo uchulo unataka kuniletea katika uwanja wangu sitaki. Mimi sitaki mwanangu aje kutoka katika hii dunia akawa kama wewe. Sijui umenielewa? Na Mwenyezi Mungu aniepushie tu kizazi changu kwa kweli. Asije akatoka mbegu ya Kongo. Umesikia? Maana wewe unakaa hapa tu unasikitika sikitika tu. Ni matatizo mengine ambayo hata ningechelewa kutembea kuliko kuwahi kuolewa. Na mijitu sio na akili.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye. Kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu kurasa hazikidhi haja. Naona maajabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jaraja. Da, roho inanituma.
Halo. Nye nao jamani, mbona mnanipigia simu kama hivyo? Sio kama nimekataa kuja kwenye niniliu kwenye kikundi jamani, sijakataa. Na mimi hela yenu nawaletea. Jamani, mnavyonitangaza kama nadaiwa milioni, basi nitangazieni kwa kwenye mitandao wanilipie. Mnanipa muhaho jamani, kisebusebu. Mimi niache kutulia na ndoa yangu nazitenda kwenye mikopo. Nawaletea jamani, nawaletea hiyo 50,000 yenu nawaletea. Mtulieni basi jamani. Bwana nikalolo juu kama nimeua malaika. Mtulieni kwanza jamani. Hapana kwa kweli mwenzangu. Hii mikopo itakuja kutuua kwa kweli. Yaani saizi mtu umekaa una mawazo yako ya dunia, mtu anakupigia oh mikopo mikopo mikopo, hiyo mikopo gani jamani inakopa serikali sembuse mimi. Kama nadaiwa milioni kumbe 50,000 tu. Nishachoka mie. Mwenyezi Mungu, Mungu amtupi mja wake. Sasa hizi kitu gani? Mimi nataka 50,000 nadaiwa kwenye vikoba huko.
Salamu kwanza. Mbona hivyo?
Sasa hiyo salamu jamani, mume wangu ndo unanipa hela hapa sasa hivi. Unajua usinivuruge. Mimi nachotaka 50,000 hapa. Sawa? Hapa nyewe wanataka kunipigia simu hapa kama mvua. Awe naye unakuja kuletea salamu. Sasa hizi kitu gani sasa?
Sasa wewe hela unavyotaka uliiweka hapo, unaomba au unataka?
Mimi nataka.
Sasa mimi najua mtu unavyosema hivyo, labda unajua kuna hela au kuna hela uliniwekeza. Sasa wewe unavyotaka hela hivyo, unatakiwa umwambie mtu, bwana, nina shida ya kiasi hiki. Kama anayo anakupa, kama hana anakuambia basi nakutafutia. Sasa wewe unavyoomba hivyo kama vile umeniwekeza.
Baba nisikize nikwambie. Mimi nachoomba tu hapa nataka 50,000 kabla jua lijaenda kwao. Sio, umenielewa? Ili tuelewane katika ndoa yetu nzuri kabisa tulofunga. Naomba unipe 50,000. Maana mimi nishachoka kupigiwa hizi simu. Sawa? Wewe usiniangalie kama hivyo. Mimi nachotaka 50,000.
Basi sawa, ngoja nikutafutie. Nikipata nitakupa, nikikosa hata nikiokota nitakuletea.
Sasa mpaka uokote jamani, saa ngapi na yeye mwanaume? Sasa unaenda kuokota wapi jamani? Mimi unajua usinivuruge, mimi nachotaka 50,000 hapa saa hizi. Maisha nivuruge nayo nivuruge jamani. Mimi mijitu mengine kama mizigo ya mavi. Allahu akbar jamani, hapana kwa kweli. Hadi kitu kinaniuma.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye. Kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea
Sikiza nikwambie. Sawa. Mimi leo bwana, mimi leo nimekuja kishari. Hicho mlichokifanya sio kizuri. Leo kwa yule, kwa yule. Kesho inaweza ikawa kwako. Sawa. Wewe mkaniachia mimi yule mgonjwa peke yangu. Alafu kaangalia mimi mtoto wa kiume. Muda mwingine mke wangu anatoka, ha? Kuna mambo mengine lazima nini nifanye mimi kwa mtoto wa kike kweli? Eh? Kweli?
Sasa kaka, kusinajua kama biashara zangu mimi za kutoka kuingia na kutoka, mbona unanilaumu hivyo kaka, ndugu yangu?
Una shida tatu kuja kutoa lawama biashara zako za kutoka za kuingia na kutoka. Bwana sikiza nikwambie. Sawa. Mimi naomba kitu kimoja. Kama akifa yule mgonjwa, naomba msije kuzika. Wewe mtu muda wote mtu wa kujilemba tu muda wote sio wewe wanasemaga watu wa mjini si unatoka shikopa, si unatoka nini, muda wote vimini, muda wote kujilemba. Yaani leo nimekuta umevaa dira mwenyewe nimeshangaa nimeona ajabu.
Sasa Sasa maneno gani unasema? Maneno gani unasema eh?
Maneno gani ndio mimi naosema? Mimi nasema mnamsusa yule, eh? Mnaniacha mimi peke yangu kusema kweli. Eh? Kweli. Wakati nyinyi wewe na wewe siwaelewi ujue. Kipindi marehemu kaka sawa. Nyinyi hapo mimi mnilitenga kipindi marehemu kaka bado yupo. Mimi hapa mnilitenga. Tena mnitenga, mnaona mimi hapa si mtu wa kuswali, si mtu wa muda wote wa ibada ibada, mnasema si wenyewe mimi hapa si mjaidina, si kiswali suni kile. Umeona? Sasa hivi naona mambo yamegeukieni, mnaanza kukimbia. Bwana mgonjwa yule.
Kaka, mimi sijui chochote. Yaani sijui hata moja kwa kifanya kaka, sijui chochote. Wewe na mimi wote hatujui.
Wewe kwa mgonjwa utakuja lini?
Mimi nitakuja hata kesho nitakuja. Hata leo naweza nikaja.
Utakuja?
Ndio nitakuja.
Mimi naondoka. Kabla sijafika nyumbani, naomba wewe nishakukuta.
Basi mimi nitakuja kaka, matatizo yangu nitakuja.
Unachokifanya sio vizuri bwana, binadamu yule eh. Alafu kaangalia mtoto wa kike, mtoto wa kike mwenzako. Muda mwingine yule pale kuna zile taulo za kike lakini ndio wa kumpalisha mimi.
Wifi si yupo?
Hata kama wifi yupo.
Akipenda boga pende na ua lake kaka. Sema kupenda pende na mzigo wako. Ndio kaka. Ndio.
Wenyewe wenyewe mnajiita nyinyi mishangazi mama wa mjini wale, si ndio? Mnatoka shikopo wenyewe, si ndio walake?
Yaani kaka wewe unaona unatoka mate unafoka kama nini eh?
Sawa. Mimi nitarudi.
Nakuja kwa utaongea.
Imeisha.